Majina naitwa Bahati Machela Matalo, natokea wilaya ya Kondoa. Kwa bajeti ya leo iliyopita, kwa kweli tunafurahi, ni bajeti rafiki hadi kwa mtumiaji wa chini. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa kweli imefanya mambo makubwa sana, hasa ukiangalia kwenye bajeti iliyopitishwa leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita. Bajeti iliyopita leo ni ya kwenda kutusaidia sisi Watanzania kwa 100%. Sio bajeti kandamizi, ni bajeti rafiki. Tunawashukuru sana serikali ya awamu ya sita, viongozi wetu wawakilishi wa bunge kwa kuipitisha bajeti hii kwa asilimia zaidi ya 95.
Kwa majina naitwa Anton Gaspar Diemba, natokea mkoa wa Dodoma, halmashauri ya mji wa Kondoa. Na nashukuru Mungu kuwa sehemu ya historia katika bunge hili la bajeti ambayo leo hii bajeti imepitishwa. Hakika ni bajeti ambayo imejipambanua kwenye kila sekta. Ni jambo ambalo kubwa limeweza kuja kuwagusa wananchi mmoja mmoja katika swala zima la kuangalia vipaumbele vya serikali ili nchi iweze kwenda katika mlengo uliokusudiwa.
Kwa jina naitwa Festo Pastori Mgema, ni mmoja ya kijana Mtanzania ambaye nimekuja leo kuhudhuria katika vikao hivi vya Bunge, hususan siku hii ya leo ambayo ilikuwa inakwenda kupitishwa bajeti na Bunge. Kwa kweli tumesikia yote yaliyofanyika katika bunge letu tukufu na bajeti iliyopitishwa. Kwa kweli kama mimi Mtanzania na Watanzania wenzangu na vijana wenzangu wote tumefurahi sana kwa sababu imepitishwa bajeti nzuri na tumeielewa. Kwa hiyo kwa kupitia hivi kuona mambo haya tunajua kuna manufaa makubwa yatakuja katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bajeti ni nzuri sana, bajeti ni nzuri na imegusa mwananchi wa chini wa kawaida, kwani kila mtu ameisifia na ameipenda, na inaonyesha kwamba kwa nini watu wameigusa, kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa ni changamoto, yalikuwa hayaguswi katika bajeti zilizopita, lakini awamu hii yameguswa.
Jina naitwa Wilfred Jackson Kizanga, diwani wa kata ya Tulia Iramba. Nimesikiliza bajeti hii ya leo, nimeona kwamba ni bajeti ambayo imeenda kila sekta. Nimeona kwenye upande wa elimu imewafeva wale wenye hali ya chini kwamba imeweza kuweka vizuri.
Jina naitwa Hilary Prosper Silayo, natokea Rombo. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa bajeti ambayo ni nzuri, inakidhi matakwa ya wananchi. Hilo ni la kwanza. Na jambo la pili, imejaribu kutoa changamoto, yani kuna changamoto nyingi kwa ajili ya wananchi zimejaribu kuondolewa na kupunguzia mwananchi mzigo mkubwa.
Hii ni bajeti ambayo imeandaliwa kitaalamu, kisomi. Tunamshukuru sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Hakika yeye amemwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.